E bwana, hii ni Road to Kariakoo Derby. Tunatafuta siku chache zilizobaki kuelekea kwenye mtanange wa nchi, majabali ya soka la Tanzania kwenye ngazi ya club. Na wazungumza Simba mnyama dhidi ya Yanga wananchi, dabi ya kutikisa bara la Afrika. Aliye mbele yangu ni shabiki mwingine wa klabu ya Simba, na yeye anakwenda kutupa simulizi ya kile ambacho anakitarajia kukiona kwa klabu yake kwenye mchezo huo muhimu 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 kupita kiasi. Nataka uniambie, utawaambia jina lako nani Tanzania kusikia mwenyewe, lakini pia nataka uniambie Simba ni underdog kwa Yanga?
Kwa jina naitwa Juma Yusuf Masasi alimaarufu Kinyago Tabata au Kinyago wa Simba. Naweza nikasema Simba sio underdog kwa Yanga. Kweli ametuburuza hapa katikati, lakini sisi kama Simba tulikuwa tuna mizozo yetu wenyewe. Tulikuwa sisi wenyewe hatukuwa sawa, mashabiki, viongozi, bila shaka na wachezaji wenyewe tulikuwa tuna mizozo yetu wenyewe kwa wenyewe. Lakini tumefika hatua tukaimaliza mizozo yote. Wote tumeshikamana kwamba jamani, tumefikia mizozo yote kuanzia viongozi wetu, mashabiki, wachezaji wote sasa tumeshikamana. Ina maana tumejipanga vizuri kwenye mchezo wetu wa kesho kutwa tarehe 19. Bila shaka kama ulivyotoka kunipa dodoso, mimi Kinyago Tabata, shabiki wa Simba alialia na mwanahamasa, yani mkereketo wa Simba. Sina burudani nyingine yote zaidi ya Simba. Niko tayari kuacha mke, lakini sikuacha klabu yangu ya Simba.
Hawajasikia, uko tayari kumwacha mama watoto?
Niko tayari kuacha mke au kubadilisha mke. Yani mke kama anataka kunizuia kuhusu Simba, niko tayari kumwacha, lakini sio Simba Sports. Yani miaka 600.
Usiku unalalaje wewe ukiacha mke na Simba inalala kwake na wewe utakuwa unalala kwako usiku, una mke unalalaje?
Nalala tu, yani nalala tu kwa sababu sina wasiwasi. Mimi nakwambiaje? Yani kama mke anataka kuniwekea vikwazo kuhusu Simba, ni mke niliokuwa naye mwenyewe uzuri nilioa upande wa pili.
Sasa hapa ndo tunapata hadithi. Simama kidogo. E bwana, huyu ni shabiki mwanachama na mkereketo wa klabu ya Simba. Anasema hayuko tayari kuwa na mwanamke ambaye atakuwa kikwazo kwenye Simba yake. Anatupa simulizi, mke wako ni shabiki wa timu gani, na kama sio Simba mnaishije sasa?
Asante sana kwa swali zuri. Mke wangu nilioa alikuwa mtu wa Yanga. Alikuwa shabiki wa Yanga alialia, lakini huwezi kuamini alianza kunipanda, alitaka kunipanda kichwani. Kwa bwana sawa we ni Simba mimi ni Yanga, lakini naomba, alikuwa anasema anachotaka mimi nimnunulie kuhusu Yanga yake, nilikuwa namnunulia au nampa pesa nenda kununua mwenyewe, lakini akawa akafika hatua akaanza kuniwekea mipaka. Bwana, mbona unakaa unaenda kwenye hamasa? Mbona unaonekana leo unaenda taifa, leo kaa tu nyumbani, tukae hapa, tukae tuangaliane, tuangalie mpira kwenye Simba kwenye TV. Nikamwambia hapana, nimekulipia kingamuzi kisimbuzi, angalia wewe, lakini mimi naenda kuisupport timu yangu. Hapana, haiwezekani bwana, kaa. Nikamwambia kama uko tayari tuachane, tutaachana. Na hivyo tukaachana toka 2017 hadi leo, miaka mingapi? Ndio maana Miaka 9.
Miaka 9 hii.
Hapo sasa nilikuwa na bahati, sijui niseme bahati mbaya ya kuwapata wanawake wa Yanga.
Alifuata pia?
Toka hapo yani wachumba Hujaoa tena.
Hujaoa tena wala.
Nikiona mchumba yote wa Yanga kanasa namweka pembeni. Nikiona mchumba wa Yanga yote kajichanganya tu, namkaushia. Kwa hiyo mimi hadi sasa sina mke na bado naendelea kutafuta. Nikipata mke ambaye shabiki wangu wa Simba mwenzangu, bila shaka hata kesho naoa.
Tunachoma ubani.
Kesho tena nakukaribisha ndugu mwandishi wa habari, bila shaka kwenye kila kitu na bila kusahau semaji langu la kafu na wana Simba wote nitawakaribisha.
Mchele msichelewe
Nikipata mshabiki mwenzangu wa Simba alialia, hata kesho mimi natangaza ndoa.
Mimi na wasiwasi na wewe. Wanasema kila masika anakuja na mbu wake. Unaelewa eh? Yaani jambo likija linakuja na faida na hasara zake. Wewe upo kwenye hamasa karibu mwaka wa 10. Tunatembea maeneo mengi sana na nyinyi mkiwa kwenye hamasa zenu za Simba. Kaka, ina maana wana Simba madada, mabinti waoni huko kote, ukakaa upweke wa miaka 9.
Shukuru sana, swali zuri. Wadada wetu wa Simba wengi ambao nawaona, wengi wana watu wao tayari.
Wameolewa?
Hawajaolewa.
Anaweza kuwa na mtu hajaolewa, wewe ukaenda ukaoa. Kuna vitu vile tofauti. Au unataka mtu ambaye haja
yuko mwenyewe kama mimi nilivyo mimi. Mimi niko msela, nimenyooka. Sina kona kona. Na pia nataka mshabiki mwenzangu wa Simba ambaye kanyooka. Wapo naona wengi, lakini kila unayotaka nani unaona tayari ana mtu wake. Na kabla ya kuanza kuomba ajira, yani kuomba kazi, naanza kuanza kumtathmini Interview kwanza.
Fanyia interview kidogo. Unamfanyia utafiti kidogo.
Tafiti namchunguza kidogo, nampa mitego ya hapa na pale, ila nikishaona kabisa huyu anaonekana hayuko mwenyewe kuna mwenzie, basi na hilo narudi hatua mbili tatu nyuma, natulia, naendelea kutafuta tena safari nyingine.
Unamchunguza kidogo.
Kwa hiyo ndo maisha yangu hayo ya Simba.
Na una imani kwamba Mungu atakupatia mwanamke shabiki wa Simba?
Ndio maana sina haraka na imani kabisa Mungu atanipatia shabiki mchumba mzuri kabisa ambaye atakuwa mke kabisa, shabiki wa Simba wa kulialia kabisa, na nitaenda naye kila hamasa nitakuwa naye. Sisi tutaweka mikakati kabisa, mke wangu hamasa iko Mbagala tunaenda, iko wapi tutaenda, tutafanya kila kitu na maisha yetu tutaendelea, na maisha yetu tutaendesha, na harakati za Simba tutafanya ili mradi Simba itoke hapa iende mbele. Mimi nakwambiaje? Yaani siami kama ilivyokuwa dini yangu ya Kiislamu, siwezi kubadilisha na siwezi kubadilisha hadi nife. Nitafia kwenye dini yangu, na pia kwenye Simba siwezi kuhama. Mimi nakwambia hata nikihama kesho, watu wakijua kabisa huyu Kinyago Tabata amehama Simba, wanichome moto, niko tayari. Wani ukijua kabisa chome moto kabisa nife, yani kutokana na Simba mahaba yangu.
Ufe au akuchome moto kawaida?
Watu wakisikia Kinyago kabadilisha timu, kaenda Yanga au kaenda timu nyingine, wanichome moto. Mimi nitakufa na Simba. Unajua vya kulisi vinazidi.
Yes.
Mama yangu mzazi ndo alinisi Simba, alinizisha Simba, bila kusahau mzee wangu, baba yangu, mjomba wangu, wajomba zangu wote Simba Sports. Yaani hata ukiamsha saa 9 usiku kwambia jamani issue ya Simba, wako tayari kukusikiza kuliko kuongelea issue nyingine. Yaani ndio maana nakwambia vya kulisi vinazidi. Kinyago Tabata hapa na mahaba na Simba kuliko watu wengine wanavyochukulia. Niko tayari hata nisifanye kazi hiyo yote ile, ili mradi nizingatie Simba. Baada ya Simba ndo naenda kufanya shughuli zangu. Na mashabiki, mimi kwanza nasafisha abiria kutumia bodaboda.
Fahamu shughuli yako.
Lakini wateja wangu wote wanajua kama Simba inacheza hawanipigii simu. Ndio maana hata kama nikisema leo ni sitaenda kwenye Simba, nikae tu nyumbani, sitafanya kazi, sipigiwi. Ila wanajua Simba inacheza, Simba ina kwenye hamasa, hawanitafuti siku nzima. Simu hata niiweke hapo, sije kuta na miss call. Ila wakijua sasa Simba imeshacheza, muda umeisha, mtu yote ananipigia. Kwa hiyo ina maana jinsi gani watu wangu wa karibu, wateja wangu wote wanajua mimi Kinyago Tabata Simba alialia. Naipenda sana Simba. Tarehe 19 tuna mchezo mkubwa.
Usinipeke tarehe 19, usinipeke tarehe 19. Hatujamalizana mimi na wewe. Hapa hapa kwenye ndoa na mahusiano. Haji Sunday Manara El Bugatti alikuwepo Simba kabla hajaenda upande wa pili Yanga. Na baadhi ya familia yake walikuwa wanyama, lakini alipofika kule mke wake kawa Yanga, mtoto wake wa kike naye nasikia kashakuwa Yanga. Hauoni unaweza ukatafuta mtu wa Yanga? Sio tafute, akatokea mfano mtu wa Yanga, alafu ukamshawishi kama Haji Sunday Manara alivyofanikiwa kushawishi baadhi ya watu wake wa karibu kwenda upande ambao yeye yupo. Huoni una nafasi pia kukutana na mtu wa Yanga na ukambadilisha kwa Simba? Maanake tunaamini kwenye dini ukimtoa mtu kwenye imani moja ukimtoa kwenye imani yako, wewe umepata thawabu. Huoni kama kuna thawabu utapata ukimtoa mtu Yanga ukamleta Simba afu ukaoa?
Mimi kwanza naweza nikasema nimeshafanya experiment nyingi sana za hivyo, za kujaribu kushawishi watu kutoka Yanga kuwaleta huku kabisa, lakini sijapata, na nikaona sasa hii si kanirudia. Unajua hata kwenye Sam pia unaweza ukimtoa mtu kwenye upande wa pili ukamleta, lakini kwanza inatakiwa kabla kumtoa umfuatilie, je, atakuwa tayari kutoka kweli Kwa dhati, Au atafuta maokoto au atataka akupime, kwa sababu wapo wengine wanasema kama uko tayari kuoa mimi niko nitabadilisha dini, kama uko tayari kunioa nitabadilisha dini, lakini hapana, hayuko tayari.
Kwa dhati? Au atafuta maokoto? Kama umuoi maana huyo hayuko tayari,
Ina maana huyo mtu fikiria tu huyo hapo, huyo hawezi kubadilisha kabisa. Hawezi kubadilisha, hawezi kuja mazima. Kwa hiyo mimi naona bado kuna changamoto, bora nipate ambao wa Simba mwenzangu ambaye sina nakshi naye, lakini ambaye nimemwona leo alikuwa na rangi hii jezi kavaa hii, lakini kesho namleta huku anavaa, atakuwa anavaa kinafiki tu. Mimi nataka nimpate ambaye kasema kama wewe Simba Yanga. Kwanza naanza, sianze wewe Simba Yanga, naanza sema wewe mshabiki wa, mbona kama mshabiki wa Yanga wewe? Unamtest mtu kwa hiyo.
Kule kule.
Unaambia kwamba afu wewe Yanga ni wewe Yanga nini wewe? Utaangalia anakupokeaje. Ukiona anakukatisha, ujue kabisa huyu anaambia wewe acha niangalie, achana na mambo. Mimi sio Yanga, ujue huyo Simba alialia wa kutupwa kabisa. Na mimi ndo nataka watu kama hao.
Ushamshirikisha Ahmed Ally kwamba bwana mimi Ahmed Ally bwana nataka nipate mimi jiko la kutoka Unyamani, au wewe unasubiri upate jiko afu unamwambia Ahmed Ally twende tukaoe?
Sijamshawishi bado, lakini na sijamwambia, lakini naamini nikipata jiko, semaji la Kafu ni mwana, semaji la Kafu ni mtu sahihi kabisa. Kwanza wana Simba wote ulimwenguni na wana Simba wote nchini hii wanamkubali asilimia 99.99 semaji la Kafu. Semaji la Kafu mtu wa watu. Semaji la Kafu hata Wayanga wenyewe Wapo Yanga tunatembea kwenye hamasa huko wanakuja. Ujue sisi Simba tuna vitu sisi.
Tuna vitu eh?
Ai, tuna vitu vingi sana. Tukiwa kwenye hamasa zetu wana Yanga wanakuja, wanajua kwa sababu sisi ndio tuna kila kitu, tumekamilika upande wa nyimbo kuliko wao. Tuna hamasa nzuri. Kwenye hamasa huwezi kukosa misosi. Watu wa Yanga wengi jakali wapo, tunao kina Keva Chengula, wakina Shetani wa Yanga wapo.
Jakali.
Jakali.
Wanatamani kuja Simba.
Wanatamani kabisa.
Wanapenda media.
Sahihi kabisa.